Ni asubuhi na mapema kwenye mojawapo mashamba ya mmea wa miraa mjini Meru, ambapo wenyeji wanaothamini pakubwa mmea huu, mbali na kutoa shinikizo kwa serikali kuweza kuhifadhi soko lake katika kuhifadhi soko lake la kimataifa. Mengi yamesemwa kuhusiana na eneo Rolling. Sudan ni mojawapo ya mataifa yanayokuwa kwa kasi kubwa mno. Kwenye hotuba yake, rais wa taifa hili Hassan Omar El Bashir amekariri kuwa kufunguliwa kwa bwawa la Merowe lililopo nyuma yangu ni ishara tosha ya kupiga vita umaskini na mwanzo mpya wa sera za maendeleo.
Marehemu amekuwa kama mlezi kwetu, ameweza kutuongoza njia. Nafikiri aliweza kuchangia sana siku za kupenda wanahabari.
Familia tunaombea Mwenyezi Mungu wawe na subra, maana kila nafsi itaonja mauti.
Sijawahi kukutana na mwingine kama Ahmed Darwesh. Roho safi, kijana ambaye mimi ni mzee kwake na alikuwa kama mshauri wangu.
Tumempoteza mdau katika dini, mdau katika kazi, mdau katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo cha msingi ni kumwombea kila la kheri na vile vile iwe kama kumbukumbu.
Alikuwa ni kijana mshupavu, kijana nyenyekevu. Sisi tumehuzunika sana. Yeye ni ndugu yetu haswa, si rafiki kama mimi ni ndugu yangu haswa. Tumekuwa na yeye kwa wakati zote na tunamtakia pale alipoenda aende makao mema peponi, na inshallah tunawapatia pia familia yake rambirambi za pole, na pia tunawaombea subra ya hali ya juu.
Ahmed Darwesh alikuwa rafiki yetu, alikuwa ndugu yetu wa karibu, alikuwa mshauri wa karibu.
He was my support, my rock, my everything. Na ndio kuna ile ya kusema na mwingine hatuwezi kusema, lakini ni pigo katika sekta ya wanahabari. Ahmed Darwesh kama mwandishi, kama msomaji wa habari, kama mwalimu, maana sisi wengine pia aliweza kutufunza lugha ya Kiswahili kwa kile kiwango ambacho tumefika sasa.
Can only do more in terms of what we have been doing, because he leaves a heavy burden on our shoulders to try and emulate the path that he set out for us, to try and do all the things that Darwesh endeavored to do, because he was, as I said, a diligent employee. He's someone who wanted things to work the right way.
Naelewa msiba huu ni msiba wetu sote. Darwesh alikuwa kielelezo chema kwetu. Darwesh amewafunza wengi, wengine ambao tutasema wameshindwa kuja, lakini amewafunza na mpaka leo wanasema kwamba hawawezi kupata nafasi ambayo wamepewa KTN kupitia Darwesh. Kwa hiyo ni kielelezo chema na atasalia mioyoni mwetu.
Matambo, ukiweza kusaidia mtu msaidie, haina gharama. Lakini kumbuka katika huu ulingo una wengi ambao wanaogopa ukinzani kutoka kwa wengine, usiwasikilize. Nakumbuka huo ndo usia wake wa kwanza Ahmed Darwesh alionipatia tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2013 nilipoingia KTN.
I don't know how to describe what I feel. It's extremely hard, but I know God will give us the strength.
Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Wanasema unapokwenda Urumi unabudi kuiga namna Warumi wanavyofanya.
Nami nikiwa hapa Turkana wakati kama huu wa msimu wa jua kali, sina budi kujipumzisha kwa mtindo wa Ekicholong. Ahmed Darwesh, KTN Leo, Turkana.